Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Kivumbi 2022 leo tukiwa tunaangazia matarajio yako kwa serikali inayoingia na jinsi ambavyo utamkumbuka rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Mmoja hapa anasema rais ashughulikie maisha ya Wanjiku irudi chini. Mwingine anasema ningependa ashughulikie gharama ya maisha na cha pili kiwa ufisadi. Mwingine anasema hujambo Zubeda, sijambo. Na wageni hapa studioni mmesalimiwa pia, tunawafuatilia kwa kipindi chetu. Na ningependa kuuliza mbona rais anayeondoka Uhuru Kenyatta hakutaja maswala ya madeni? Ni Kiprop Godwin akiwa Narok County. Mwingine anasema aweke Wajackoyah kama waziri wa elimu. Aya, labda amesikia. Mwingine anasema Nelson akiwa Transmara, nitamkumbuka lakini hatujawahi kumuona na hatujawahi kuona njaa kama hii jameni. Aya. Mwingine anasema ni Josephat Saro nikiwa Mkapuni kwa J hotelini, natarajia upatanisho wa Wakenya, chakula kishuke na vile vile basari zipatikane. Na nilipokuwa nikimsikiza Rais Uhuru Kenyatta amezungumza kuhusu namna Kenya imeimarika kiuchumi, na ni vizuri umeingia Desterio Okumu, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, akisema kwamba Kenya imetoka nafasi ya 12 katika mataifa yanayoimarika kiuchumi hadi nambari ya 6. Amesema mapato ya taifa yameimarika, yameongezeka, na vile vile ukusanyaji wa ushuru vile vile umeongezeka. 83% tumeona mtandaoni wanataka kitu cha muhimu zaidi ambacho kinastahili kupewa kipaumbele na Rais William Ruto ni gharama ya maisha kushuka. Haswa ili gharama ya maisha kushuka, mambo gani ambayo yanastahili kuzingatiwa au kuwekwa mezani ili hilo kutimia?
Asante da Zubeida, na samahani kuchelewa kidogo. Swala nzima la uchumi ni swala ambalo ni pana mno, na kuregesha gharama ya maisha nchini Kenya tatugharimu, ni mwendo, sio jambo ambalo rais ambaye ni mteule Daktari William Ruto anasema kwamba kesho uchumi huu utakuwa bora na uwe bora.
Naam. Naam.
Kumbuka uchumi kudorora ni mwendo, ni mwendo kabisa. Jambo la kwanza yafaa Wakenya wafahamu ni kwamba serikali ya Jubilee ambayo inaondoka ilipoingia mwaka 2013 ilikuwa na mpango mrefu sana wa miundo msingi, mpango mrefu mno, mpana mno, na ukasababisha kwamba wakaingia kwa madeni ambayo kidogo yalikuwa ni mengi. Ndiposa leo hii deni la Kenya ni takriban karibu trilioni 10 pale. Na ilikuwa ni kwa sababu ya ile ambitious program yao kwenye manifesto, mambo ya kilimo, miundo msingi, SGR, stima, barabara, na ikawa inagharimu fedha mingi. Na hizi ni capital extensive programs ambazo mapato yake huja kwa aste aste. Kwa hivyo wao walitaka kujenga Rome kwa siku moja na ikawa ni ngumu, na kidogo pia kilimo kikadorora. Tukaanza kupoteza ile contribution ya GDP ya kilimo kwa asilimia ile ambayo ni 25 kwa GDP ikarudi chini. Sasa kwa hivyo wao kuanza kurejesha uchumi kwa njia ambayo inafaa, jambo la kwanza yafaa rais ambaye anaingia aangalie hii hali ya madeni. Sababu ukiangalia katika ile revenue collection yetu tunapokea karibu takriban trilioni 2 pale. Lakini kwa hiyo trilioni 2 madeni inalipwa karibu trilioni 1.3.
Naam.
So inasalia karibu chini ya bilioni 700 za kuweza kuendesha nchi. Na pale pale kumbuka pia gharama ya serikali, ya wafanyikazi wa serikali ni karibu bilioni 600. Kwa hivyo Kenya ina operate kwa ile negative balance sheet. So jambo la kwanza ambalo rais mteule itafaa afanye ni kwamba akae na hawa deni, wawe na mpangilio wa kuanza kuangalia haya madeni, tutaangalia vipi ule muundo wako wa kulipa uwe labda mrefu, zingine tusamehewe, tuwe na concessions, tuwe na zile grants na tuwe na kuongeza muda wa kulipa, ili aanze kuwa na afueni katika yale mapokezi ya ushuru, aanze kuangalia vizuri. Jambo lingine pia, angalia sarafu yetu imerudi chini kulingana na dola. Na ni kwa nini? Kwa sababu Kenya imekuwa ni nchi ya kuagiza ikiingia ndani zaidi kuliko kutoa nje.
Naam.
Kwa hivyo itafaa rais ambaye anaingia aangalie ukulima, kwamba kahawa yetu iko vipi, cut flowers ziko vipi, zile sehemu ambazo zilichangia sana ku earn foreign exchange, aweze kuangalia tulikosea wapi. Leo hii tunaagiza hata mahindi. So yafaa turejelee sekta ya ukulima, tuone kwamba tutafanya nini ili pembejeo zirudi chini, ili nafuu ya nafaka ianze kupatikana. Kwa hivyo jambo hili nzima, Da Zubeida, ni jambo ambalo linahitaji muda mrefu mno. Mahali ambapo uchumi upo hauwezi kufufua na siku moja. Itabidi pia vile vile rais ambaye ameingia aweze kuangalia ile wage bill ya umma.
Angalie kwamba iko vipi, kama kuna zile sehemu ambazo kidogo yafaa apunguze, itabidi apunguze. Nafurahi kwamba ameweza kuonya zile taasisi za serikali kwamba zisimpongeze kupitia magazeti. Na pia vile vile ananyima watu biashara, lakini anaangalia kwamba itakuwa vipi mambo ya kupunguza gharama ya serikali. Kwa hivyo ni elaborate plan. Nafurahi kwamba akona wana economists kama David Ndii waweze kumadvise kwa njia ambayo inafaa. Jambo la kwanza, aangalie mambo ya madeni, arejelee mambo ya kilimo. Manake kilimo kikistawika basi kitapeana nafasi mingi, karibu milioni karibu 4-5 ya nafasi za kazi. Aanzie pale kwanza. Gharama kama ya stima aweze kuangalia atapunguza vipi. Tukiangalia Zubeida, kuna vitu ambavyo karibu tatu ambavyo kidogo vimecost country ya Kenya. Jambo la kwanza ni petroleum, ndio the highest import product. Alright? Alafu edible oils, zile malighafi za kutengeneza mafuta. Alafu pia mchele, rice, tuna import rice. Ile hali kuna schemes mingi nchini Kenya ambazo yafaa zisaidie kuinua mambo kama hayo. Kwa hivyo akiweza kustawisha ukulima itamsaidia kupunguza ile sarafu ya kigeni ambayo inaenda nje, aweze kuicontain hapa ndani. Alafu akiongea na wadeni wa kulipa madeni kwa kwamba atapunguza depletion of reserves, zile za dollar reserves ziweze kubaki nchini Kenya ili zisaidie kidogo kustawisha taifa. Kwa hivyo ni mwendo. Wakenya wenzangu, nitawarai tu wasiwe na pupa. Niliangalia manifesto ya UDA, ilikuwa elaborate sana, elaborate sana. Kusema kweli, mambo ambayo rais mteule aliagiza nchi ya Kenya, kusema kweli itabidi ajizatiti, manake zile revenue streams hazipo.
Na vile vile tunapoangalia historia, ndio yeye ni mkulima na amesema kitu ambacho atakakipatia kipaumbele ni kuimarisha kilimo. Hata kwenye manifesto yake kilimo kilipewa nafasi kubwa sana. Jana alipokuwa katika kaunti ya Meru vile vile akasema atazungumza na rais wa Somalia kuona kwamba soko la miraa vile vile linapanuka na kadhalika. Tunaposikiza vile mwanauchumi anasema kwamba ni lazima azingatie mahala ambapo labda kutaimarisha mapato ya taifa na vile vile jinsi ambavyo tutashughulikia yale madeni. Enzi za kale kilimo biashara kilitumika sana katika kuimarisha mapato ya taifa na kadhalika. Haswa ni wapi unadhani anastahili kuwekeza ili kuimarisha mapato ya taifa? Kilimo tuseme ni kuimarisha kilimo biashara au itakuwa ni vipi? Ni sekta ipi haswa itatusaidia kuweza kujiinua? Kwa sababu amesema tuna operate katika negative badala ya kuwa tunaimarika kiuchumi na kuwa na pesa ambazo tunaweza kuzitumia kujiendeleza kama taifa. Haswa awekeze wapi? Ni wapi ambapo unaona kutatuletea pesa kama taifa?
Agribusiness, kilimo biashara, nadhani ndio mahali ambapo kama taifa inafaa tuende.
Naam.
Mimi natoka kaunti ya Vihiga ambapo kuna sehemu chache, yani ardhi ni chache sana, population iko juu kuliko kiwango cha ardhi.
Naam.
Na sasa tukienda kufanya kile kilimo ambacho tulikuwa tukifanya cha mahindi na maharagwe, inamaanisha kwamba hatutasonga mbele. Lakini tukienda into agribusiness na tuhakikisha kwamba ile sehemu kidogo ambayo tuko nayo inatumika kwa misingi ya kuwa kwamba inatuzalishia na kuleta pesa, kwa sababu kikubwa ambacho Rais Mteule William Ruto anazungumzia na alizungumzia na niliwezeshwa nafasi ya kuwa karibu na campaign team yake wakati wa siasa, anasema anataka kilimo kiwaletee wananchi pesa. Manake kama utafanya ukulima wa mboga for example, hautaki kulima tu mboga za kuuza pale sokoni, tunataka tuwe in Western Kenya tukuwe na mahali ambapo tunaweza kuwa na processing zone ya vyakula ambavyo vimelimwa na vinapelekwa sokoni na watu wanapata pesa. Wale ambao wanafanya ufugaji, iwe ni ufugaji wa kuzalisha, usipate maziwa vikombe viwili kwa siku kwa ng'ombe moja na bado unagharamika kuilisha. Kwa hivyo investing in agribusiness itatusaidia kama taifa kwenda mbele. Hiyo ni jambo la kwanza.
Hebu kabla usonge jambo la pili, haswa ni uwekezaji wa aina gani ambao utahitajika? Kwa sababu tunapoangalia baadhi wamekuwa wakilalamika, hasa wakulima, kusema kuna faida, uzalishaji uko juu, hakuna pesa ambazo wanapata. Ndio amezungumza kuhusu kupunguza bei ya mbolea kwa mfano, lakini haswa ni uwekezaji wa aina gani ambao unahitajika kufufua na kuwapatia imani wale wakulima. Wengi walikata kahawa wakasema hakuna faida, wengine wakakata majani chai wakasema hakuna faida, na ndio vitega uchumi ambavyo vilikuwa vikitegemewa katika enzi za kale. Ni vipi ataweza kuwekeza? Ni kuwekeza kwa aina gani ambao kutatusaidia kuweza kuinua na kufufua kilimo hiki? Na je, viwanda vipo hivi kwamba tusitegemee mataifa ya nje katika ile tunaita inaitwaje, value addition kwa hivi vitu ambavyo tunavikuza?
Unajua Zubeida, tatizo kubwa tuko nalo hapa Kenya hata sio soko, Tatizo kubwa tuko nalo na watu wanaolima viazi Nyandarua na haya maeneo watakwambia mabrokers, na rais aliwaita macartels juzi, wamekuwa wakiwatesa na kuwanyanyasa wakulima sana. Mimi ni mkulima pia, na mmojawapo tatizo ambalo tunapata kama wakulima ni wakati ambapo umezalisha na chakula kabla kifike sokoni, kuna mtu ambaye tayari ameshakuja hapa katikati akajifanya kwamba anakurahisishia mambo, lakini kwa njia moja au nyingine anakufanyia mambo yawe magumu.
Naam.
So iwapo tutaenda kusonga, serikali inapofikiria jinsi ya kuleta fertilizer na vitu muhimu ama hata funding ya kuhakikisha kwamba hiki kilimo kinazalisha kiwango ambacho kitamfaidi mkulima, pia serikali ishughulikie soko na iwaondoe cartels. Ukweli kama Rais Ruto atatusaidia taifa la Kenya kupona ni kuangamiza mabrokers na cartels ambao wako the middleman. Middleman ambaye amejifanya kwamba yeye ndio soko, yeye ndiye anajua kila kitu, na anakuambia usipokubaliana na mimi, mimi sitakusaidia na chakula chako akitafika sokoni. Kwa hivyo kuwe na mbinu ambayo serikali itadeal na brokers, middlemen na cartels, watu ambao wanaangamiza wakulima. Then serikali ikuwe na jinsi ya kuwasaidia wale ambao hawana uwezo wa kuaccess soko wapate jinsi ya vyakula vyao. For example, wale wafugaji, watu ambao wanazalisha maziwa, tukuwe na cooling plants in every, if not sub county, every county, mahali ambapo tunajua wala wakulima ambao wamejitokeza kufanya ufugaji na ukulima wa livestock farming wataweza kujua kwamba nikisha kamua maziwa napeleka maziwa yangu mahali fulani na nitapewa pesa zangu mwisho wa mwezi ambazo zinanifaidi.
Naam.
So kukuwe na procedure ya jinsi hao wakulima wataweza kufikisha vitu vyao kwenye soko au mahali ambapo wanajua hapa nikifika kama wakulima wa majani na kahawa kwamba ninapopeleka kwa factory ninaandikiwa mwisho wa mwezi pesa zangu 50,000 ama 30 zitakuja kwa mfuko wangu na nitasaidika.
Na natumai kwamba zile cooling plants ambazo zililetwa zimeweza kuwasaidia wakulima, zipo ama zilikwisha, kwa sababu kulikuwa na uwekezaji ambao uliwekwa katika kwa hivyo vifaa.
Unajua kumekuwa tatizo ya private investors versus the government.
Naam. Naam.
So yabidi sasa serikali ijitokeze ifanye hii mambo ya kuwe clear, mahali ya private investors ni ipi na serikali ni wapi.
Naam. Naam. Aya, Vero Ndush wa Longonot anasema rais atumalizie CBC, inatuhangaisha mifuko sana na ni ile haina kitu, mifuko haina kitu na hii CBC inatuhangaisha.
Yes.
KTN News ni Dennis Kiprotich akiwa na Londiani Center. Tunataka Ruto apunguze gharama ya maisha. Mngwena anasema hapa unga, mengine baadaye, kilimo kifuate, biashara kifuatilie. Ni Caleb Werunga akiwa Tarbo. Mwingine anasema arudishe pesa zenye aya, takuwa nikisoma kauli zaidi kuna mengine siwezi kusoma nikamaliza. Bahaji huko upande wa pili, unaotangamana nao wanasemaje Bahaji?
Wamefurahi haswa vijana kutoka huko Githurai waliposikia kwamba ile biashara ya miraa na masuala kama hayo, wamefurahi. La kwanza. La pili pia wanasema anayejua shida zako ndiye mwenzako, na wao ni wanyonge, wanamwona huu rais wa sasa atakuwa mnyonge mwenzao, kwa hivyo wana matumaini makubwa. Nipo nao hapa, tuanze. Hata kama utaangalia angalia shamra shamra, vijana hapa tayari wameshapewa mpaka makadi ya VIP kesho kufika Kasarani. Acha tuanze na huyu kidogo. Niambie baba, mambo vipi?
Poa sana.
Ehe.
Kwa majina naitwa Sheikh Sheikh, mimi ni msanii pia. Kesho tuko pale Kasarani, tunaenda kuwaburudisha pia, na pia tumefurahia kwa kuona the fifth President Ruto ndiye anaenda kuapishwa hapo kesho. Tunafurahia kama vijana wa Githurai, vijana wa pikipiki, vijana wote wa tuktuk na vijana wote tumefurahia, na tunasema Ruto kazi pia kwa vijana, atatuinua sana kuona pia analea vijana. Kesho tuko pale Kasarani na tunajua mambo itakuwa sawa.
Kwa hivyo nasema come one come all.
Come one, come all, kila mtu aingie ndani.
Sawa. Bingwa kuja hapa naye. Habari yako?
Nashukuru sana, asante sana. Mimi naitwa Ken.
Nasikia ulipigania kiti cha MCA huku ukaangushwa chini.
Sikuanguka, lakini bado mimi mtetea vijana sana, kwa sababu nashukuru sana kwa sababu ya venye president wetu ameweza kufanya, ambaye anaondoka kwa sasa, anajulikana kama Uhuru Muigai Kenyatta.
Haya, niambie.
It's a good move, eh? Kwa sababu kukubali kama kiongozi, hii inaonyesha tuko pamoja kama wa Kenya, kwa sababu unajua sasa Kenya saizi mahali iko, watu walikuwa na wasiwasi kidogo, wakishindwa itakuwa namna gani, rais mwenyewe hajaongea na naibu wake, na unajua sasa walikuwa wamekuwa wakifanya kazi pamoja, japokuwa pale kulikuwa na utenganisho kidogo, lakini sasa saizi inaonyesha tuko pamoja. Mwanzo wacha niseme kesho tuko tayari, sisi tumejitayarisha, kufika pale Kasarani, twende tufanye mambo yetu pale, Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tushapata uongozi. Hii uongozi tumeitafuta sana kwa muda mrefu. Na tunasema huyu ni mwenzetu, ni hustler, anajali wa Kenya, anajua maisha ya Kenya venye iko. Kumbuka huyu ni mfugaji wa kuku. Hii ni kama ile testimony ya David. David, unajua sasa David alianza pale chini. Alikuwa amelelewa mahali hata hapajulikani. Lakini ilifika mahali akafika mpaka amefika kwa ile nyumba ya ufalme ya uongozi. Na ikakuwa is the king of the through the whole empire. So tunashukuru sana kwa sababu kesho tuko pale Kasarani kumwapisha huyu rais wetu. Anajulikana kama William Samoei Ruto, tunampenda.
Haya, mnampenda sana.
Tunafurahia sana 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 kabisa, tunampenda sana.
Mahaba moto moto kutoka kwa vijana. Boss, niambie.
Haya haya, mimi naitwa Patrick Mwangi, nashikilia hapa Githurai. Tunasema kesho asubuhi saa 10 tutakuwa pale Kasarani. Gachagua ametoka Nyeri. Sasa mimi kama mtu wa Nyeri nimeleo nitalala na bendera. Asubuhi saa 10 niko pale, na wasiangushe jeshi, mahindi yaguke hiyo hivyo walisema na fertilizer. Wakifanya hiyo, sisi kama jeshi wadogo tutafurahia.
Nasikia watu wanasema wewe hutalala na bendera yako leo kwa zile furaha.
Mimi bendera nitalala nayo hivi. Asubuhi ni kuamka saa 10 huko huko ndani.
Haya.
Nitakuwa VIP.
Tupate kusikia kutoka kina dada pia na wasiogope. Mam, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Monica kutoka Githurai. Mi ni mwanabiashara.
Ndio.
Mi kenye tu naweza ambia mtukufu Ruto ni tu waagushe tu uchumi na tu atufanyie tu venye alituambia kuhusu biashara.
Kuhusu biashara.
Yeah.
Ukiwa unataka aanze na lipi, bei ya bidhaa ama upande upi?
Yeah, aanze kushukisha nini uchumi.
Haya, sawa. Haya, wako marafiki hapa. Tuanze na kidogo kidogo, lakini mambo vipi?
Poa poa.
Haya, niambie wewe ulipiga kura?
Nilipiga kura na kwenda asubuhi na mapema kabisa.
Kesho Kasarani unakwenda?
Saa 12:30 nitakuwa huko.
Kitu gani kinakufanya unamwona William Ruto ana sifa za kuwa kiongozi bora baada ya kuchaguliwa sasa?
Sifa zake nimezisikia tangu zamani. Alilelewa kwa familia ile ya umasikini, saa hii amekuwa rais. Hata mi nataka nitoke huko chini, ile bottom up, nataka hii economy ikue sawa. Yes.
Haya, kwa hivyo jamaa anataka kujua kama je, kesho tunakwenda Kasarani?
Kesho tuko sisi hatulali, si ati kesho, sisi hatulali.
Kesho tuko Kasarani, sisi hatulali.
Tunaenda sahii.
Sisi hapa ni Githurai na hatulali.
Rais wa tano ni nani kesho anaapishwa?
Na kesho aangushe bei ya mafuta.
Haya. Umewasikia marafiki zangu hao wakiwa wamefurahika, wanabashasha furaha kedekede, mpwito mpwito, wakisema kwamba hawalali, wanasubiri kesho. Unatazama Kivumbi 2022, kesho ni kuapishwa kwa William Samoei Ruto kama rais wa tano taifa la Kenya. Hii ni Kivumbi 2022 KTN News, naitwa Ahmed Bahajj, twende kwenye taarifa. Sawa.